Asante sana Lulu. Tumeendelea kukita kambi hapa katika majengo ya bunge pamoja na mwenzangu Stephen Letoo na pia Rashid Abdalla ambaye hapo baadaye ataweza kujadiliana na baadhi ya wabunge ambao watafika hapa kutueleza kuhusu masuala ambayo yanatarajiwa hii leo, kuzinduliwa rasmi kwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2023 2024, na kuna maswali mengi ambayo yameibuka kama Lulu umevyosikia wenzetu ambao wamezungumza na Wakenya kutoka pande zote za taifa, kuwa Wakenya wanasubiri kuona bajeti hii ya trilioni 3.6, je, itaangazia masuala yapi, sekta zipi zitapewa kipaumbele na serikali ya Kenya Kwanza, ikikumbukwa kwamba bajeti hii ni ya kwanza kwa Rais William Ruto na serikali yake. Na wengi wanataka kujua je, yale ahadi ambazo zilitolewa katika kampeni zitaweza kutekelezwa kupitia bajeti hii. Lakini kitendawili kabisa ni je, serikali ya Kenya Kwanza itatoa wapi pesa ya kukimu bajeti hii? Sababu wengi wamelalamika kuwa baadhi ya mapendekezo ambayo yametolewa na uongozi wa Rais William Ruto ni kuwa yatakandamiza Wakenya wengi kuhusu kutozwa kwa ushuru, na tunajua kuwa wabunge hapa wana kibarua kikubwa. Walipochaguliwa kwanza, wabunge ni wawakilishi na pia ni wale ambao wanabuni sheria, na tumejua kuna sheria tata ile ya mswada wa fedha mwaka 2023 ambayo kuna masuala ambayo Wakenya wengi wamekerwa nayo na wametaka kuwa bunge wasipitishe mswada huo, kwani kuna masuala ambayo wanasema yatawahangaisha kimaisha, na tunajua kuwa gharama ya maisha iko juu. Na Rashid atakuwa ameketi na wabunge kadhaa ambao watamsaidia kuchambua na kuangalia jinsi upande wa serikali umejiandaa, na je, upande ule mwingine wa upinzani pia wana malalamishi yapi kuhusu yale ambayo yanaendelea katika majengo ya bunge. Tunajua kuwa hapo baadaye tutaweza kuwa na mwenyekiti wa bajeti Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye pia atakuwa pale na Rashid, na sasa yuko naye mbunge wa Kitui Daktari Makali Mulu ambaye tunajua kuwa kwa wakati mmoja aliongoza kamati ya fedha, na kwa hivyo ataangazia jinsi labda serikali za hapo awali zimeweza kushughulikia swala zima la bajeti. Lakini Lulu, hapo saa tisa jioni waziri wa hazina ya kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u atafika hapa katika majengo ya bunge ambapo sasa atazindua rasmi bajeti hiyo, na tutaweza kuwapakulia yale ambayo yatakuwa yameangaziwa hapo baadaye katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Lakini sasa wacha niwaelekeze kwa Rashid Abdalla ambaye hapo amejiandaa kabisa kuchambua bajeti hii ya mwaka 2023, makadirio yaliyomo ndani. Je, ni masuala yapi yamepewa kipaumbele? Je, serikali ya Kenya Kwanza itakimu vipi bajeti hii? Itatoa wapi fedha hizo, tukijua kwamba nguzo ya kampeni ya Rais William Ruto aliposaka uungwaji mkono alikuwa amesema kuwa atahakikisha kuwa serikali yake inapunguza kukopa kutoka nchi za ng'ambo na nchi za ughaibuni, sababu baadhi ya madeni ambayo tayari yamo hapa nchini yanalemaza serikali kwa ile shughuli ya kulipa. Kwa hivyo Rashid, labda kidogo tueleze umejiandaa vipi kuhusu kuzinduliwa rasmi kwa makadirio ya bajeti ya mwaka 2023?
Shukran sana Chemutai Goin, kwa kweli umeyaeleza yale ya msingi zaidi ambapo Wakenya wanasubiri. Kumbuka kwamba mengi huzungumzwa wakati wa kampeni, mengi huzungumzwa baada ya kampeni, mengi huzungumzwa baada ya rais amechukua hatamu ya kuongoza taifa, lakini yote yale yanaweza kuwa ndoto ambayo haiwezi timia kama hana pesa, hana fedha za kuweza kuyatimiza masuala kama yale. Kwa hiyo tarehe 15 siku ya leo ni siku muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu la Kenya, ikiwa tunataka kusubiri kuangalia jinsi ambavyo sehemu ya 15 ya katiba yetu ya Kenya imeweza kutendewa haki, na mtu ambaye atakuwa anasubiriwa kuyafanya hayo si mwingine isipokuwa Waziri wa Fedha Bwana Njuguna Ndung'u, ambaye katika siku ya leo sehemu ya 5 ya sura ya 15 ambayo inazungumzia masuala ya bajeti ndicho kipengee ambacho kimetufikisha hapa katika nje ya majengo ya bunge katika siku hii ya leo. Niko na mwanakamati ambaye ni mwanauchumi na pia ni mzoefu katika masuala ya kusukuma serikali. Hivyo basi anajua zaidi serikali inahitajika kufanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba wanafaulu katika kuwa na makadirio ya matumizi ama ukipenda mapato na matumizi ya mwaka 2023 na mwaka 2024. Daktari Makali Mulu, acha nikuregeshe moja kwa moja katika swala ambalo Wakenya wengi wanajiuliza. Trilioni 3.67.
Ni kipindi ambacho unajua fika mahali tunapoelekea.
Unasikia mic check? Kevo.
Je, nchi yetu ya Kenya inaweza kuisimamia bajeti hii ya trilioni 3.67 kipindi hiki?
Asante sana Rashid kwa kuwa mahali hapa ndio tuweze kujadiliana mambo ya budget. Kama vile umesema, bajeti ya mwaka huu ni trilioni 3.67, na hiyo bajeti tayari imepitishwa na bunge. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa matumizi. Hiyo ni upande wa matumizi. Mapato ni kwa ile finance bill. Kwa matumizi sasa mwaka huu kama serikali imeamua kutumia trilioni 3.67, na kuna vile hiyo pesa imegawa. Kuna ile pesa itapatikana kutoka kwa Wakenya, ile inaitwa own revenue, na kuna ile pesa watakopa. Kwa urahisi utakuta kwamba ile pesa sisi kama Wakenya itapatikana humu nchini, ile ya kupitia kwa upande wa kodi ni trilioni 2.57. Alafu kuna ile pesa Wakenya wataweza kupata kutokana na ile serikali vile, na kama ukienda kuchukua title deed yako unalipa, ukienda mahali kama kwa koti unalipa. Hiyo kwa Kiingereza tunaita A&A. Pia hiyo nayo itapeana kama bilioni 380 kama figa kama hiyo.
Naam.
Alafu kuna ile pesa watu tunapewa na marafiki wa nje bila kulipa, inaitwa grants. Pia hiyo nayo kuna kiasi yake, na ile itakopwa mwaka huu itakuwa ni bilioni 718. Kwa hivyo ukijumuisha hiyo yote ndio itapata 3.67 trillion budget.
Naam.
Na hiyo pesa sana sana itakuwa inaenda kulingana vile serikali imepanga.
Naam.
Kuna ile mpangilio wa serikali umefanya. Unajua kama vile umesema pale mbeleni, wakati sisi wote tulikuwa tunatafuta kura, kuna zile vitu tulisema Wakenya watafanyiwa. Kama Kenya Kwanza ndio itashinda, walikuwa wamesema tutafanya haya. Kama ni Azimio, walikuwa wamesema tutafanya haya. Sasa Kenya Kwanza ndio iko kwa serikali, na ndio sasa inapanga mpangilio ili iweze kutimiza ile ilikuwa imeahidi Wakenya. Na ndio naona kama serikali, na hii sio serikali ya kwanza kutafuta kodi, kwa sababu lazima serikali itekeleze kazi kupitia kwa kuokota kodi na kukopa, kwa sababu hizo ndio njia mbili tu ile ya broadly ile zinapatikana.
Naam.
Kama mwezi pata pesa locally, basi mnakopa kutoka nje ndio muweze kutekeleza hayo.
Naam.
Ukiangalia ile bajeti, ukweli ni kwamba kuna mambo mengi yamewekwa pale, lakini kwa wale wasomi wa mambo ya uchumi kama mimi, kuna ile tunaita budget outlook. Budget outlook sana sana inaangalia vile nchi inakaa kama Kenya na vile mambo ya nchi inakaa, international environment and domestic environment, ndio uweze kuamua kama ile grounding ya budget kama imewekelewa kwa ile mipangilio ya mambo ya uchumi, ile mipangilio itawezesha hiyo budget iweze kufikiwa. Tunaita the microeconomic environment under which you are anchoring your budget. Kwa hivyo hizo ndizo vitu zingine unaangalia, na ukiangalia vile ulimwengu sasa hivi unaendelea kwa mambo ya uchumi, utakuta zile nchi kubwa kubwa kama China, nchi kama Amerika, nchi kama UK, zile kubwa kubwa, uchumi wao unaendelea kwenda chini, hauendi juu.
Naam. Kwa hiyo daktari, labda pengine kabla nimlete mwenyekiti, kama nimekusoma zaidi, nasema kwamba kwa jinsi ambavyo hali iko hapa nchini Kenya na jinsi ambavyo uchumi upo katika mataifa mengine, hii bajeti ya trilioni 3.67 nadhani kwamba haikuwa sahihi kwa sasa.
Yes. Yes. Ya huko nje. No, ni tunasema hivi, bajeti kwa sababu imepitishwa na mbunge iko sahihi, lakini tunasema ni lazima sasa implementation watu wafanye kazi sana, kwa sababu vile ile inaitwa budget outlook ukiangalia kwa mambo ya uchumi haikai mzuri sana, na kama haitaendelea kuendelea vizuri, basi labda itakuwa ngumu kutekeleza hizi bajeti.
Naam. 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 Kwa lazima. Naam, tutaumia.